We highly value deepening our cooperation with Tanzania. At the same time, we are aware that more work must be done and that we should focus on the potential area to further improve trade. The yearly trade volume at the end of 2024 was $283 million. I believe that this great volume will eventually exceed $500 million and then $1 billion. Turkish-African relations are based on the principle of mutual respect and win-win principle. As Turkey, we closely follow the economic diplomacy pursued by Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania. We wish to contribute to the efforts of the Tanzanian people for economic development and industrialization on the basis of win-win cooperation for the benefit of both countries. In this regard, we are pleased that Turkish Airlines currently flies from Istanbul to three destinations in Tanzania: Dar es Salaam, Kilimanjaro, and Zanzibar. This greatly contributes to Tanzania's goals in the field of tourism.
Kuja hapa kukutana na wenzetu kutoka Uturuki ambao ni association inayoshughulika na masuala ya uuzaji au mauzo ya nje ya chuma. Nasi tumekuja na wafanyabiashara wetu kwenye sekta hiyo ya masuala ya ujenzi ili kuwakutanisha na wenzao kutoka Uturuki waweze kutengeneza mahusiano ya kibiashara ili tuweze kukuza soko la bidhaa za chuma na kwa ajili ya masoko letu la ndani, lakini pia kuwa sehemu ya kusaidia pia kufungua fursa kwa ajili ya nchi zingine. Sasa Chemba sisi ni taasisi ambayo inaunganisha ulimwengu wa kibiashara wa Tanzania na dunia nyingine. Tuna mahusiano na chemba mbalimbali duniani, karibia chemba zote. Sisi chemba ya biashara Tanzania tuna hayo mashirikiano. Kwa hiyo kila wanapokuja wanahitaji kujua, na sisi kama chemba tunaweza tukawasaidia kupata taarifa gani zitakazowawezesha kufanya biashara kwa haraka. Kwa hiyo leo hii delegation ambayo imeongozwa na makamu wa chama cha wauzaji wazalishaji na wauzaji wa chuma kutoka Uturuki wako hapa kwa ajili ya kupanua soko lao kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Na sisi tumevutiwa sana kwa sababu tumeona Uturuki ni moja ya nchi ambazo wanafanya biashara kubwa sana ya chuma. Nilikuwa najaribu kufanya kuperuzi, nimeona kwamba kumbe hata ukiangalia ile Dubai unavyoiona, hata China mwanzoni kabla ya sasa, wote hao wamepata sapoti kubwa ya supply ya chuma kutoka Uturuki. Kwa hiyo tunaona kwamba hii ni fursa kubwa na sisi tuitumie kwa ajili ya kuimarisha sekta ya chuma. Lakini tumewakaribisha tu pia wawekeze. Mtafahamu kwamba tuna madini ya chuma na tuna makaa ya mawe ambayo yanatumika pia kwa ajili ya kuzalisha chuma. Kwa hiyo tumewambia tuna viwanda vichache vya chuma, wanaweza pia kuja kuwekeza, sio tu kuja kuuza, lakini pia watumie fursa tulizonazo kuanzisha viwanda vya chuma ili kuongeza uzalishaji wa chuma kutokea Tanzania na waweze kuenjoy fursa ambazo serikali yetu inatupatia kuuza kwenye masoko ya jirani, hasa nchi za East Africa na SADC.
Is the seventh largest steel producer in the world and number one steel producer in Europe. We are exporting more or less 15 to $20 billion worth of steel to all other places, mainly to our neighboring countries in Europe, in US, and many other areas. So I believe with this possibility, Tanzania would be the next destination where Turkish steel can prove its abilities, its standards. We would like to contribute and take part in all these future businesses because trade is the most important element to increase and strengthen the relation between countries. Tanzania having 70 million population, Turkey having 90 million population, I believe these two countries deserves a much, much better trade number for future. This $260 million that has been performed last year, I believe easily can get to $1 billion trade in between two countries that would be beneficial for both sides.